Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, naendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa baraka na kwa mema mengi ambayo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kusali, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaposali na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu naye anaendelea kutufungulia njia na kujibu maombi yetu tofauti ambayo tunaweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo. Tutasoma sura ni ya 22 mstari wa 6 hadi wa 13. Basi Abrahamu akazitoa zile kuni, akamtwika Isaka mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu mkononi. Wakaondoka pamoja. Isaka akamuuliza baba yake, "Baba, moto na kuni tunazo, lakini mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi?" Abrahamu akamjibu, "Mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa." Basi wakaendelea na safari yao. Walipofika mahali ambapo Mungu alimwagizia, Abrahamu akajenga madhabahu na kupanga kuni juu yake. Kisha akamfunga Isaka mwanawe na kumlaza juu ya kuni juu ya madhabahu. Abrahamu akaunyosha mkono wake, akatua kisu tayari kumchinja mwanawe. Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamwita kutoka mbinguni, "Abrahamu, Abrahamu." Naye akaitika, "Naam, nasikiliza." Malaika akamwambia, "Usimdhuru mtoto wala usimfanye lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee." Ndipo Abrahamu akainua macho, akaona kondoo dume amenaswa pembe zake kichakani. Basi akaenda akamchukua huyo kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka. Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaongelea kuhusu Mungu anayetujalia, Mungu anayetupa, provider. Tunaongea juu ya Mungu ambaye anatujalia vitu katika mkono mwetu, anatujalia mali katika mkono mwetu, anatujalia baraka katika mkono mwetu. God is a provider. Chochote ambacho tuko nacho kinatoka katika mikono za Mungu, na pia inatakana kitumike katika kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye anatujalia hiyo neema ya kutujalia, neema kubwa katika maisha yetu inatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu kutoka mwanzo tunaona Mungu akiwa mtu wa kupeana, wa kujali watoto wake. Tumsifu Yesu Kristo. Wa kujali nini? Watoto wake.
Aliumba ulimwengu na akapeana ulimwengu katika mikono ya mwanadamu. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 27 hadi 28. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kiendelea mstari wa 29 inasema, kisha Mungu akasema, tazama, na wapeni kila mmea duniani uzao mbegu, na kila mti uzao matunda yenye mbegu. Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Nao wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaavyo, naam kila kiumbe chenye uhai, chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu ambaye ni muumba wetu, katika mikono zake siku ya leo tunaona ukarimu. Yeye ndiye anatujalia kile ambacho tuko nacho. Yeye ndiye anatupatia zile baraka katika mikono. Yeye ndiye anatujalia zile baraka katika mikono. Anatupa kama ni chakula, ni afya, ni watoto, familia, ni kazi, mambo mengi. Ni Mungu anatujalia kwa sababu sisi ni watoto wake. Kwa hivyo tumtegemee. Unapomtegemea Mungu, unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, mambo mengi ya Mungu ya kimungu hutendeka katika maisha yako. Naomba siku ya leo tumtazame Mungu kama Mungu anayepeana, anayetujalia, provider. Usiegemee mahali pengine, usiangalie mahali pengine, mtazame Mungu. Unapomtazama Mungu, mambo yako inaenda vizuri. Unapomtazama Mungu, njia zako hufunguka. Unapomtazama Mungu, kule ambako unapungukiwa mwenyewe kujaza. Mungu anajua mahitaji yetu. Ndio maana anapoumba mwanadamu anahakikisha ako na chakula, ako na dawa, ako na kila kitu. Mungu ni mpeanaji. Mungu ni mpeanaji. Tumsifu Yesu Kristo. Anatupa kule ambako tunasikia kupungukiwa. Kule ambako tunasikia kupungukiwa, Mwenyezi Mungu mwenyewe anatujalia, anatujaza. Tumsifu Yesu Kristo. Anatujalia na kutujaza. Kwa hivyo tegemea nani? Mwenyezi Mungu. Usiangalie mahali pengine. Eke imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anaelewa kile ambacho unahitaji na anaelewa unakihitaji kwa muda gani, ili kiweze kukufaidi, kiweze kukusaidia.
kiweze kukufaidi na kiweze kufanya nini? Kukusaidia. Tumsifu Yesu Kristo, kukusaidia. Kwenye somo letu la leo, Abrahamu ambaye ni baba yetu wa imani, imani kwamba Mungu atanijalia hata kwenye umri wa miaka mzee. Abrahamu hakutia shaka kwamba Mungu atamjalia baraka ya mtoto, na Mungu akamjalia baraka ya mtoto Isaka. Not Isaka. Mungu ambaye nimesema ni mkarimu, ni mpeanaji, anataka mimi na wewe nasi pia tuwe wakarimu. Tuwe wakarimu na kila ambacho Mungu ameweka katika mikono mwetu. Tuwe wakarimu na aina yote ya baraka ambazo Mungu ameweka katika mikono za kila mmoja wetu. Tuwe wakarimu na maisha yetu. Tuwe wakarimu kwa wenzetu. Tuwe wakarimu pia kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu vile ametuumba kwa mfano wake, vile Mungu ametuumba kwa mfano wake, ametuumba kwa mfano wa ukarimu. Ametuumba kwa mfano wa ukarimu. Kwa hivyo inatupasa nasi pia tuwe wakarimu kwa Mungu, kwa kuhakikisha kwamba kazi yake Mwenyezi Mungu inaendelea. Na Mungu siku ya leo kwenye somo letu leo tunaona anamjaribu Abrahamu kwa kuomba sadaka ya mtoto wa pekee. Hana mwingine, na ni wazi kwamba unapopeana mtoto atakufa, ataenda hivyo, hautabaki na mtu mwingine, lakini huyo ndio Mungu anakuja kuuliza. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati unaona uko na kitu kidogo, hiyo ndio Mungu anataka. Anataka kutumia kujaribu imani yako kama kweli unajua kwamba Mungu atanijalia. Mungu atanijalia. Mungu alimwambia, neno la Mungu ukisoma kuanzia 22 mstari wa kwanza, baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abrahamu. Mungu alimuita Abrahamu naye akaitika, naam, nasikiliza. Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuonyesha. Mungu anamjaribu nani? Abrahamu. Mungu sio maskini kwamba anataka mali zetu, anataka pesa zako. Hapana. Wakati mwingine Mungu anatujaribu ajue kama ule mfano wa Mungu, mfano wa ukarimu uko ndani yako. Anatujaribu ajue kama mfano wa ukarimu uko ndani yako. Ambia Abrahamu, chukua mtoto wako, nenda ukamtoa sadaka. Kumbuka ni mtoto wako wa pekee, hana mtoto mwingine. Hana mtoto mwingine, Na ana mahali pengine pa kuangalia. Kwa sababu Abrahamu ni mtu wa imani, hakuanza kubishana na Mwenyezi Mungu. Alifanya hivyo. Basi Abrahamu akazitua zile kuni, akamtwika Isaka mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu mkononi, wakaondoka pamoja. Abrahamu anajua anaenda kufanya nini. Mtoto ajui. Mtoto ajui. Mtoto hata ajui kwamba baba yake ameongea na Mwenyezi Mungu na Mungu amemwambia aende akamtoe sadaka. Hana hata habari. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue mambo ya Mungu yako funny. Wakati mwingine mambo ya Mungu hata ukielezea watu hawatakuelewa. Ukiambia watu Mungu amesema nitoe huyu mtoto sadaka, nani atakuelewa? Hawatakuelewa. Kwa hiyo wakati mwingine mambo ya Mungu sio rahisi kueleweka na watu wa kawaida. Isaka akamuuliza baba yake, "Baba, moto na kuni tunazo, lakini mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi?" Hii inaonyesha kwa mtoto alijua wanaenda kutoa sadaka, lakini anashangaa, pengine wako na historia ya kwenda kutoa mwanakondoo. Sasa mwanakondoo yuko wapi? Isaka hakujua ndio mwanakondoo hiyo siku. Abrahamu akamjibu, "Mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa." Basi wakaendelea na safari yao. Hata kama anaenda kuchinja mtoto wake, anajua Mungu atawajalia sadaka ya kuteketezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, hii ndio imani nilikuwa naomba. Imani ya kusadiki kwamba Mungu anaenda kutujalia. Imani ya kusadiki kwamba Mungu anaenda kutenda. Imani ya kusadiki kwamba mambo inaenda kubadilika. Mambo inaenda kubadilika, haitakuwa the same. Mambo inaenda kubadilika, haitakuwa the same. Tumsifu Yesu Kristo, haitakuwa the same. Abrahamu hakumwambia mtoto wewe ndio mwanakondoo, hapana. Mungu atatujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi tumekosa chakula kwa nyumba? Ni mara ngapi tumekosa karo? Ni mara ngapi umekosa sijui nini na nini? Kuwa na imani kama ya Abrahamu kwamba ya kusadiki kwamba Mungu atanijalia. Mungu atanijalia. Kwa hivyo inatakana na sisi, mimi na wewe, tuwe na mahusiano ya karibu sana na Kristo. Ndio mahusiano ambayo inaleta hii imani ya kusadiki kwamba Mungu anaenda kutujalia. Imani ya kusadiki kwamba Mungu anaenda kutujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kutujalia. Mungu anaenda kutujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mwana Padre Pio, tunakuwa na mapungufu mengi katika maisha yetu. Tunakosa vitu vingi katika maisha yetu. Lakini je, uko na hiyo imani kwamba Mungu anaenda kutujalia? Au imani haiko? Au imani haiko? Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie maisha ya Eliya. Eliya wakati wa ukame na nini?
Akiwa kwenye hiyo safari, Mungu alimjalia chakula. Ukisoma Wafalme wa Kwanza kuanzia 17, sura ya 17 kuanzia mstari wa 6 inasema, tuanze wa 5. Basi Eliya akatii agizo la Mwenyezi Mungu, akaenda kukaa kwenye kijito cha Kerithi kilicho mashariki ya mto Yordani. Kunguru wakawa wanamletea mkate na nyama asubuhi na jioni, akapata na maji ya kunywa katika kijito hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alikuwa anamjalia Eliya chakula kwa sababu Eliya ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Eliya ameweka imani yake kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na pia anatekeleza mission yake Mwenyezi Mungu. Anatekeleza ile mission yake Mwenyezi Mungu. Kuna vile anafanya huduma ya Mungu. Mungu hawezi kuacha ulale njaa, mwenyewe atakufungulia. Mtegemee Mungu. Mungu atakujalia. God will provide. Atakupea. Ni wewe kumsadiki Mungu. Ni wewe kuweka imani yako kwa Kristo kwamba Mungu katende. Tumsifu Yesu Kristo. Ona vile Mungu anafanya kazi yake. Lakini baada ya siku chache kijito kikakauka kwa sababu ya hapakunyesha mvua nchini. Kijito kimekauka inamaanisha hakuna maji. Mstari wa 8 ya sura 17 inaendelea kusema, hapo neno la Mwenyezi Mungu limjia Eliya, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Yaani huyu Mungu ambaye anapeana, huyu Mungu ambaye anatujalia, hata anaweza amurisha watu wakakulishe, anaweza amurisha mtu wakupee, na sio tu anaamurisha watu kwa sababu wako na mali nyingi. Huyu mwanamke alikuwa ni mjane, ako na mafuta kidogo na unga kidogo ndio zilikuwa zimebakia, lakini kwa sababu ni neno la Mungu, Mungu amesema naenda kumwamuru. Wakati wetu wa mapungufu, wakati wetu wa njaa, tunaomba Mungu akaamuru watu wakatusaidie, wakaja wakaguze maisha yetu, wakatuletee mabadiliko. Wakatuletee nini? Mabadiliko. Mungu anajua tunahitaji na anajua pengine kuna mtu mahali amembariki kwa kiwango fulani, atamwamuru. Ni kwa sababu uko kwenye kazi yake, ni kwa sababu uko kwenye huduma yake, unasikiza sauti yake Mwenyezi Mungu. Unasikiliza na kutii sauti yake nani? Mwenyezi Mungu. Huyu mama hata kama alikuwa na chakula kidogo, unga kidogo na nini, alienda akatengeneza chakula, akaletea nani? Eliya, na akapata baraka. Mstari wa 15. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa Hayakuisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu lazima alishe watu wake. Kristo lazima alishe watu wake. Hawezi tuacha bure, kwa sababu yeye ni mkarimu. Kwa sababu Mungu ni mkarimu. Kwa sababu Mungu ni mkarimu na sisi tunawafuata, sisi ni wafuasi wake Mwenyezi Mungu, lazima tuwe wakarimu na tuombe Mungu atujalie kule ambako tunapungukiwa aweze kutupea. Ukisoma Injili ya Yohane 6 unaona vile Yesu alilisha watu, aliwajalia kutokana na ile kidogo ambayo alikuwa nayo. Mikate 5 na samaki 2. Mungu aliwajalia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliwajalia. Kwa hivyo kuna mambo mengi. Hata Waisraeli walipokuwa kwenye safari wakakosa chakula, Mungu akawapa mana. Mungu wa God provider akawapa mana, akawapa maji, akawapa na uongozi, akawapa na nchi ya ahadi. Na saizi Mungu ametupa mwili wake, Ekaristi, ambayo tunapokea kila siku tunaposhiriki katika misa takatifu. Mungu ametupa Ekaristi ambayo ni mwili wake tunaopokea na damu yake tunayopokea kila siku katika misa takatifu. Kwa hivyo Abrahamu aliendelea. Walipofika mahali ambapo Mungu alimwagizia, Abrahamu akajenga madhabahu na kupanga kuni juu yake. Kisha akamfunga Isaka mwanawe na kumlaza juu ya kuni juu ya madhabahu. Abrahamu akaunyosha mkono wake, akatoa kisu tayari kumchinja mwanawe. Kai. Tayari anataka kumtoa nini? Sadaka. Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamuita kutoka mbinguni, Abrahamu, Abrahamu, naye akaitika, naam, nasikiliza. Malaika akamwambia, usimdhuru mtoto wala usimfanye lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee. Ndipo Abrahamu akainua macho akaona kondoo dume amenaswa pembe zake kichakani. Mungu amemjalia sadaka. Sasa wana Padre Pio, najua tunapitia changamoto nyingi, najua tunapitia vitu vingi, najua tunakaa na maswali katika kichwa yetu tukijiuliza, je, hili Mungu atanipea? Mungu atanijalia? Naomba tuwe watu wa imani kwake Mwenyezi Mungu. Nataka tuwe watu wa kumsadiki Mwenyezi Mungu. Tunapomtolea Mungu, tujue kwamba tunamtolea Mungu ambaye ni mkarimu, ataturudishia. Na pia tuwe na imani kwake Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anaenda kutujalia. Mungu anaenda kutupea. Mikono zetu hazitakaa bure, zinaenda kupokea baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Tuombe siku ya leo. Tusiyumbe, tusikate tamaa, tuendelee kuwakumbusha Mungu. Mungu, naomba unijalie, nijalie kazi, nijalie ndoa, nijalie huduma, nijalie kipato kwa mkono, nijalie akili za masomo, kwa sababu Mungu ndio mpeanaji. Hatuna mahali pengine pa kuangalia, tunaangalia kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu.
Naanza kushukuru kwa sababu unaenda kutenda. Naanza kushukuru kwa sababu wewe ndio unatujalia baraka katika mikono zetu. Unatufungulia njia, unatufungulia riziki, unatuwekea chakula kwenye meza zetu. Kama wana Padre Pio, tumeona mkono wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu kwa kutujalia. Mungu, hizo baraka ambazo umetujalia, yale mema ambayo umetujalia, miujiza na mambo makubwa ya Mungu ambayo umetujalia, tunaomba iendelee kuonekana katika maisha yetu. Naomba uendelee kutujalia, tujalie afya mzuri ya mwili na roho, tujalie baraka ya kipato na kazi katika mikono zetu, miradi zetu Mungu zijalie neema ili ziweze kufanya vizuri. Mungu, tunakutumainia wewe, tumeweka imani yetu kwako wewe. Fungua njia zetu, tuwekee kibali, tuwekee baraka na tuwekee ushindi katika maisha yetu. Tunakataa na kuharibu mabaya, nakataa na kuharibu nguvu za giza. Hiyo roho ya kutufanya tusimtegemee Mungu kama wa kutujalia, tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tumeweka tegemeo letu kwako. Wewe ndio unatujalia kwa sababu unajua mahitaji yetu ya kila siku, unajua kila ambacho tunataka, unajua kule ambako tumepungukiwa. Naomba ukatujaze na ukatujaze kabisa. Naendelea kuleta wagonjwa katika mikononi mwako. Mungu, kawajalie afya mzuri ya mwili na roho, waondolee mabaya, waondolee visirani, waondolee nguvu za giza, waondolee chochote ambacho hakijatoka kwa kitare ya Mwenyezi Mungu. Vile tunamtumainia na kumtegemea Mungu, Mungu tu akatende na akatende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee ili tuendelee kumtegemea Mungu ambaye anatujalia baraka katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulimtegemea Mungu na unamtegemea Mungu, endelea kutuombea hiyo neema ya kumtegemea Mungu na Mungu aweze kutujalia mahitaji yetu yote ya kila siku. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi, katuponye mwili na roho na tukapata nguvu za kuendelea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli Mungu ndiye anayetujalia, tumtegemee na tusonge karibu na yeye, atatujalia yote ambayo tunaomba kutoka kwa mikono zake. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.